Okay.
मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं।
Ibana.
फासले जो किए फासले ही में राहें जुदा क्यों हो गए, ना तू
Wonderful voice. Burudani fulani vya amazing.
मैं सही ले जा
Yani I wish kama vile hii burudani singeisha, lakini muda ndo ambao niruhusu kuendelea kusikiliza.
तेरे मुझ साथ मेरे ले
Basi hii inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 205 ya Love and Secret, yani mbilizi lotano ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
तू वहाँ है मैं
Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 205 ya Love and Secret, yani mbilizi lotano ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
जुदा हो गए, ना तू गलत ना मैं सही।
Musun Sevda?
Ne istiyorsun?
Alimwambia mimi natamani sana Aldijani, mimi pamoja na wewe tuje kuishi pamoja, yani tuwe familia moja.
Biraz sıcak.
Nasıl olur bilmem.
Alimwambia unahisi itawezekana kweli?
Ama Alican ister mi beni?
Lakini Aldijani atakubali kweli kuishi na mimi? Kwa nini asikubali?
Niye istemez?
Yani
Kwa sababu ni miaka mingi sana wazazi wake hawakuwa pamoja, sasa hizo wamekuwa pamoja, pengine ni wakati wake wa kufurahia kuwa pamoja na familia yake.
sonra girmiş gibi
Niye öyle bir şey olsun?
Akasema umeyatoa wapi haya maneno?
Annesi babası her ayrı çocuk.
Watoto wote ambao wanaishi bila wazazi wao, kwani inakuwaje? Itabidi akubali tu.
Alican da kabullenecek.
Naamini Aldijani atakubali kuishi na wewe
Buna Sevda. Sana alış.
na atakupenda pia. Basi ilikuwa maneno fulani vya ambayo alikuwa anamfariji sana.
Evet öyle.
Vipi, unaonaje?
Hem de ben buna eminim. Alican seni çok...
Na nina uhakika kwamba Aldijani atakupenda sana wewe. Sana.
çok isterim.
Natamani iwe hivyo. Nitafurahi pia kama itakuwa hivyo. Basi kila wakati chezea chezea nywele za mtoto mrembo Sevda. Lazima uwe na unywele bwana. Tuchezee nini sasa? Uwe na nywele ndefu kidogo, mashavu yamejaajaa. Sio ukigusa shavu unakutana na meno.
Ben gel.
Nimerudi baba.
Oğlum.
Mwanangu.
Çok güzel balıklar al.
Akamwambia nimekuletea samaki mtamu kweli kweli.
Ben anlarım.
Anaambia hapana baba, leo nataka nile baga.
Kafede.
Nataka nile baga ambayo inapikwa kwa sehemu ambayo anafanya kazi dada Sevda. Nani amekwambia habari hizo?
Bunu sana.
Mama yako, si ndio eh?
Annen mi?
Yaani mama akammezesha mtoto maneno.
Peki bu.
Anaambia vipi sasa kuhusu huyu samaki? Huyu samaki tutamweka kwenye friji.
Hamburger
Tutamweka kwenye freezer. Baba, mimi nataka tukale baga bwana.
olur.
Nataka tule baga pamoja na chipsi. Ala basi sawa.
O zaman hedefimiz.
Kwa sababu umetaka, sina namna nyingine, tutaenda kula baga pamoja na chipsi. Basi moja kwa moja mpaka katika sehemu ambayo anafanyia kazi Sevda. Na mpango wote ameupanga Ozlem, lengo tu aende akamuoshee Sevda. Tunarudi kwa pilot akiwa anamrudisha nyumbani mpenzi wake Duygu.
Ya yemin ediyorum var ya.
Akamwambia na pia, yaani nashindwa kujielewa kabisa.
Seninle vakit nasıl geçiyor? Aklım almıyor.
Sijui nini ambacho kinanipata.
Ayrılacağız ya.
Yaani sitaki kutengana na wewe kila muda.
Dur dur dur.
Yaani kila wakati natamani niwe pamoja na wewe.
İnşallah her zaman böyle düşünürsün. Hiç sıkılmazsın benden.
Kwa hiyo hutachoka kuniwaza. Akamwambia ni mimi. Yaani nikuchoke wewe.
Benden sıkılmak öyle mi?
Mimi nikuchoke wewe. Naanzaje kwani?
Sonuna kadar bana bu her yer
Akamwambia na mimi siwezi kukuchoka. Hata kama nikikuchoka, nitakuwa nakumbuka maneno mazuri ya kukuita penzi.
duygu
50 yaşıma geldim.
Yaani wewe ni kama pepo. Akamwambia vipi tukiwa na miaka 50 huko? Sio 50 tu.
yetmiyor.
50, 60, 70, 80, hata 90 pia.
Sen görebilirsin.
Mimi siwezi kukuchoka wewe.
Diyeceğim.
Nitaendelea kukumbuka maneno mazuri mazuri ambayo kama macho yako jinsi yalivyokuwa. Basi anamwangalia mzee yupo. Leo anataka kiss leo, maana kila siku akitaka kubusu tu baba anatokea. Basi alimwambia leo hakuna hiana, nitakulamba busu. Basi alilamba busu mheshimiwa. Alafu sijui inakuwa na uhusiano gani? Yaani ukipigwa busu lazima ufumbe macho. Tukafanya utafiti tujue kwa nini. Ngoja niende sije baba kaniona. Lakini wakati wanafanya mambo yote haya, Nejma kuwa mbali, alikuwa anamsubiria tu mwamba aondoke, aende akamchukue Duygu. Basi pilot bila ya kujua hana hili wala lile. Anasema pilot akishafika mbali tu, ingia ndani mumchukue Duygu na mtamleta sehemu ambayo nimewaelekeza. Pilot anaondoka, lakini nyuma anaacha bonge moja la msala. Basi Sevda akiwa yupo katika sehemu yake ya kazi, maana muona Ali anakuja, alifurahi sana.
Ali?
Alisema Ali, lakini mara anamwona yuko na familia yake. Mudi ilibadilika ghafla. Anakuja na hasimu wake Ozlem. Yaani wangebadilishana tu. Ozlem angeenda kwa Uygar, Sevda angebaki kwa Ali.
Hoş geldin.
Mnaonaje hapo? Aliambia karibuni.
Buranın
Sevda, tumekuja hapa kwa sababu DJ amesikia kwamba mnatengeneza baga nzuri hapa. Kwa hiyo ametaka aje kula.
Ya.
Ndio. Sawa.
Geldin Alican.
Karibu sana Dijan.
Anneciğim hadi.
Ama twende huku. Mama hataki mazoea na mtoto wake. Yaani ana kisokolo kwinyo fulani hivi kinamsolokota ndani. Akamwambia Sevda, naomba unisamehe sana.
kusura bak. Ali Can'ı
Alijenda baba amelazimisha tuje hapa.
demedik.
Wala ningekupa taarifa mapema.
Yok canım öyle şey.
Akamwambia usihofu. Katulie pale. Nitawahudumia wala usihofu. Basi Ozlem anajua leo anakuja kumkomesha, na kweli ilimuuma, lakini atafanyaje, inabidi avumilie.
Evet.
Akamwambia sawa, kwa DJ anataka baga, kitu gani kingine?
Gel. Sizin alayım. İsterseniz menü getirebilirim.
Mtakula nini? Au nilete menu?
Burada sebep
Akaambia mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kinanivutia mikula hapa. Sidhani kama kipo.
ama sen sipariş vermedi.
Lakini Ali, unaweza kaagiza chakula. Agiza chakula ambacho unachokipenda, mimi nitakula iko iko. Kwa sababu si unajua unachokipenda mimi nakipenda pia.
Nasılsa damak.
Yaani anamuoshea. Ali anagundua hilo. Ambiwa sawa.
Ali Can ne istiyor?
Tutakula kile chakula ambacho anaagiza Aldijan. Kwa hiyo wote tutakula baga.
Tabii.
Basi sawa. Anashangaa. Shangaa nini? Wewe sitakuosha eh? Kwa kama angeagiza uji Aldijan hapa angekunywa uji wote. Bahati yao ameagiza baga, hata mimi nakulaga pia hizo. Tamu.
Bak bu çok güzel.
Basi wanachagua chagua gauni la harusi. Anaambia hii nafikiri itakufaa ile mwanangu, unalionaje hili? Hilo ni zuri sana.
Güzelmiş bu.
Erken değil mi gelin?
Akamwambia mnaanza kuchagua chagua magauni ya nini?
Öyle ama bu deli olan pek.
Amesema muone kijana alivyokuwa amechanganyikiwa.
Bekleyecek.
Mpaka mimi niruhusu ndo mtaoana.
O zaman evleneceğim.
Sio mnachagua chagua tu magauni hapa. Mzee huyu, mzee kavu kweli kweli. Mara mlango unaweza kugongwa, ambaye nani tena huyo?
Yoktur.
Atakuwa nani? Ni pilot tu.
Evet.
Yaani amefanya sehemu ya kuingia na kutoka. Sio pilot huyo. Angekuwa yeye lazima angetoa ruhusa. Angeniambia kwamba nakuja. Basi anafungua mlango anakaribisha Manyemela ndani. Anaambia nawasikiliza, mchukueni wewe. Basi ilibidi afunge mlango. Mama, baba. Lakini Duygu, watu wameshaingia ndani. Nyinyi akina nani? Pigwa ngumi moja mzee chini. Hehe. Balaa zito ile ise. Tupo kwa pembeni. Mzee wakati analia, mama kanyeshia pipe. Kaambia tulia hivyo hivyo. Kama unataka mwanao asife basi utulie. Acha kupiga kelele.
Bana bak ihtiyar.
Na wewe mzee, ole wako upige simu polisi. Ukipiga simu polisi mwanao pia tunamuua. Umeelewa? Akazimishwa nyingine. Ilhan, tafadhali jamani naomba. Nimekwambia tulie.
Basi walimbeba Duygu na kuondoka naye, wanamuingiza ndani ya gari. Mama anajaribu kumuokoa mwanaye, wanasemaga uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, lakini wapi mama, kimbiza mbio zenye ziko wapi mama? Watu wale wamemchukua Duygu na kuondoka naye. Nini wanaenda kumfanya mimi sijui, kwa sababu tuko pamoja hapa na the King of Voice. Tutaenda kujua zaidi nini ambacho kinaenda kumtokea Duygu. Mzee ndo anaamka saizi baada ya ngumi mbili nzito ambazo ametiwa ndani ya uso wake. Anaambia inama, inuka mme wangu. Wanalia kweli kweli. Hawakutarajia hili, hawakuzoea haya maisha. Basi walikula kile chakula ambacho ameagiza Aldijan. Kwa hiyo lazima ule na maziwa, yaani kile vyakula vya watoto ndio ambavyo wameletewa wao.
Olsun Alican.
Aldijan ya kwako hii hapa, ilikuwa ni juisi ya limao.
Afiyet olsun.
Uwe na chakula mlo mwema. Basi bahati mbaya aliweza kumwagia Ali. Akamwambia nisamee, naomba nisamee sana, naomba nisamee.
Ya çok bir an tam koruyamadım.
Nimekuletea vibaya. Basi akawa anamfutafuta.
Özür dilerim ya, istemedim.
Dada naona wivu, kwa nini afute na Sevda?
Da.
Anataka amfute yeye.
Da.
Anaambia Sevda, huna haja kuomba msamaha, mimi sio mteja.
Müşteri yok. Ben varım.
Ni mimi niko hapa. Mimi sio mteja. Maana ni mimi mahabuba wako, kipendaro wako.
Müsaade eder misin?
Hebu sogea, naweza nikamfuta mimi?
Ali bununla daha iyi.
Naomba nikufute. Ambia hapana.
Tamam.
Inatosha. Wala huna haja kujisumbua. Kaa sehemu yako.
Sen geçer misin?
Kila akijaribu kumuoshea wapi mambo yanagoma. Muda huo pia alikuwa anafika Yugal.
Sevda.
Aliambia vizuri Sevda.
Ailecek geçirdiğin son
Ali anaenjoy na familia yake.
yolu.
Naona fly mara ya mwisho mwisho.
Birazdan sen kurtulacağım.
Maana muda si mrefu na kuondoa kwenye hii dunia. Ana mipango yake mwenyewe ameipanga kabambe. Anaamini atamuondoa Ali.
Ne güzel bir aile tablosu.
Jamani, familia nzuri kabisa. Wonderful family.
Sen.
Ambia wewe
Sevda'yı biraz rahat bıraksan
ungemwacha Sevda angalau kidogo ili uweze kufurahi na familia yako, na mimi nifurahi pia na mke wangu.
aile tabloları yaşa.
Alisimama, maana naye mtu anamzoea sana. Yugal, tatizo lako nini?
Derdin ne senin ha?
Nini ambacho unajaribu kufanya lakini?
Ali, sakin ol lütfen.
Ananiambia Ali, jitulize.
Sevda haklı.
Huna haja ya kufanya fujo. Sevda yuko sawa.
Çocuğunu çıksın istem.
Huna haja ya kufanya fujo hapa. Familia yako iko hapa, mtoto wako anakuangalia. Usikie aibu. Kwa nini ufanye fujo hapa Ali?
Sevda'dan da
Yugal, nishakwambia ukae mbali na Sevda na ukae mbali na mtaa wetu.
uzak duracaksın. Bunları burada istersen.
Unaelewa hilo? Amwambia kama unataka kuzungumza, nahisi hapa sio mahala pake pa kuzungumza. Kuna sehemu nataka tuende tukazungumze, kwa sababu nina jambo la muhimu sana ambalo nataka nikupe.
Seninle konuşmak, söylemek istediğimi Tamam.
Kaambia sawa, niambie nini ambacho unataka kuniambia na uondoke.
Sen söyle.
Akaambia hapana, hii sio topic ya kuzungumzia hapa.
Yapacak kadar
Ninataka tukazungumze sehemu ambayo tutakuwa mimi na wewe tu.
seni şu ardaki
Umeelewa? Sasa sijui anataka kumpeleka wapi. Ambia sawa basi nakuja.
Geleceğim.
Ambia vizuri.
Anlaştık.
Kama umekubali basi ni vizuri. Akaenda akachukua chipsi moja kutoka kwenye sahani ya Ali. Anakula. Mwena mlo mwema jamani. Ni jamani mkorofi kweli kweli.
Allah belanı.
Akaambia wewe mpuuzi kweli kweli wewe. Alimkusanya, piga loba moja, na loba yake fulani vinaingiza vidole katikati ya koromeo. Yugal anaifahamu sana hii loba.
Duracaksın.
Alimwambia nitakuua, nishakwambia ukae mbali na Sevda.
Ne yapıyorsun?
Mwambia Ali, unafanya nini?
Karın da bize bak.
Mke wako yuko hapo na mtoto wako yuko hapo pia. Unataka kufanya nini sasa? Mwambia Ali, mwache yule mwendawazimu aende.
Ne olur. Bizim pisliği.
Mwache aende. Punguza pressure. Huna haja ya kupaniki hapa. Basi aliweza kumwacha. Amemwita waende wakakutane, ni wapi hata sijajua ni wapi. Basi aliweza kutoka nje na alichukua simu moja kwa moja. Kuna mtu alikuwa anamtafuta, alikuwa anataka kumpigia. Alikuwa anampigia nani simu nyingine? Alikuwa anampigia simu ni pilot.
Ne istiyorsun lan gene?
Aliambia nakusikiliza wewe tena.
Yine çok pozitif
Alimwambia naona umepokea simu yangu kwa haraka sana.
Hadi sen git başkasına bak.
Aliambia Yugal, unachokitafuta utakipata.
Evet şu an.
Akamwambia tulia. Hebu otea niko wapi?
Mi kazıyorsun?
Amesema mimi ya nini niotee?
Hadi oyun
Najua upo sehemu ambayo kaburi lako ambayo itakukuta. Akamwambia hapana. Huu sio muda wa utani bwana.
Lan ne o?
Niambie.
Manyak mısın lan sen?
Ambia ni game gani ambayo unataka kucheza tena? We mjinga we.
Babanın katili çalışıyor.
Aliambia sikiliza, nijaribu kuambia nani ambaye amemuua babako, lakini hukutaka kunisikia.
Bir sakin.
Sasa akaambia sitaki kusikiza upuuzi wako tena.
Hala sakin ol diyor ya. Diyor. Yediğin dayağın tadı damağında kaldı galiba.
Naona una masaa machache sana ambayo umebakisha kuishi. Aliambia nisikilize. Suluko uniamini. Nataka uje usikie Ali Horgul mwenye akiwa anazungumza kwamba yeye ndiye alimuua mzee Niko.
Anlaşıldı anlaşıldı.
Ambia basi sawa, nimekuelewa.
Ben seni 40 gün 40 yine akıllanmayacaksın.
Nitakuja hapo na nitakupiga kweli kweli kama itakuwa ni tofauti.
Hala Ali Hoca ile uğraşıyorsun. Ben sana kaç kez dedim lan.
Naona bado naendelea kupambana mwalimu wale, lakini nataka uniingize na mimi pia.
Ya çarpılırsın.
Okay, nitumie address, mimi nitakuja.
Konumlardan konum seç. Geliyorum ben senin aklını alacağım, aklını aklını.
Na nikija hapa lazima nikufumue ubongo.
Şerefsiz.
Ambia mpuuzi kabisa wewe.
Bu iki kardeşin
Alisema wote naona mna jazba sawa. Jazba zenu ni za kurisi nyie. Kakaako, mdogo mtu wote mko hivyo hivyo.
öfke zarar
Lakini kutokana na jazba zenu hizo lazima mmoja aweze kumwangamiza mwingine.
ve o
Na hiyo kwangu itakuwa ni faida. Na hasa we Ali ukipotea kwangu inakuwa ni faida zaidi.
epey.
Basi moja kwa moja
Hayır.
Duygu ameweza kuletwa eneo hili huku. Sijui ni wapi na sijui anaenda kufanywa nini. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 205 ya Love and Secret, yani mbili zilo tano ya mapenzi na siri, hii ikiwa sauti ya The Viper Mapidija Magic Voice, The Supernatural Voice. Tuende katika sehemu ya 206 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.
Yolun sonu uçurum